Wanafunzi wasichana 98 wa shule ya sekondari Yakobi wilayani Njombe wamepatiwa elimu ya hedhi salama pamoja na kugawiwa taulo za kike kwa ajili ya kujisitiri wanapokuwa hedhi na kuweza kufikia malengo ya uvumbuzi wa teknolojia kwa usawa wa kijinsia. Wanafunzi hao wasichana wamepatiwa elimu hiyo ya hedhi salama pamoja na taulo za kike kutoka shirika lisilokuwa la kiserikali la kuhudumia wanawake na walemavu la UWODO, ikiwa ni kuadhimisha siku ya wanawake duniani.
Ya uvumbuzi na teknolojia kwa usawa jinsia. Uvumbuzi na
Afisa miradi kutoka katika shirika la UWODO. Kilichotuleta hapa hasa ni kutoa elimu kwa ajili ya mabinti, watoto wa kike katika shule hii ya Yakobi na kugawa hizi taulo za kike. Hiko ndio kimetuleta hasa hapa, pia kutoa elimu kwa leo ni sikukuu ya wanawake. Tumeamua tuwape elimu wao ni kina nani, wanapaswa wajitambue kwa namna gani na wafanye nini ili waweze kuwa wale ambao tunawategemea kwa baadaye. Wamepokea vizuri, na wameshukuru pia.
Na walimu na wanafunzi kutoka shule ya sekondari Yakobi baada ya kupatiwa elimu hiyo wamesema.
Majina naitwa Carolina Kenneth Chambilo, nimetokea katika shule hii ya Yakobi Sekondari. Nimesherehekea sikukuu ya wanawake duniani. Hili shirika la UWODO limekuja kutupatia elimu zaidi kuhusu hedhi salama, na pia amekuja kutupatia hizi taulo za kike ambazo zinaweza zikatustiri sisi hapa wakati wa hedhi zetu.
Kufanya vizuri hata kwenye masomo yao, maana watakuwa na uwezo wa kujisitiri vizuri na watakuwa ina maana ni majasiri, kwamba ule uoga kwamba sijajisitiri vizuri na nini havitakuwepo tena. Kwa hiyo watakuwa comfortable.